Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na huu dambwi dambwi ambao unamhusu ALIKIBA akiwa jana rasmi ameweza kufika jijini Mombasa.
Sawa. Okay.
Amefika jana, manake tarehe ngapi? Tarehe 4.
Okay.
Sasa na ile kesi yake ilikuwa
Ilikuwa mwisho tarehe 25 ndio ilikuwa mwisho.
mwisho tarehe 25. Kuna lini hapo?
Huenda kwa sababu sisi ni wazazi, ni mke na mme, kwa mwanaume pia hajatoa talaka, lakini pia tunaamini katika mazungumzo, huenda waweza kuyazungumza zaidi, au kabla, kwa sababu nakuta watu walikuja kupata taarifa ile, huenda ALIKIBA kama ameshafanya hata mazungumzo, au baada ya pale taifa kusambaa alifanya mazungumzo ALIKIBA, akajaribu kuelezea yule ni mke wake.
Sawa. Sawa. Sawa kabisa. Sawa.
Kwanza akatumia muda mwingi sana akasema kwamba acha leo kidogo niongee na mwanamke wangu.
Sawa kabisa.
Umeona, akaongea naye wakasuluhisha mambo yakakaa sawa. Kwa hiyo mimi nadhani labda waliongea. Waliongea yakaisha wakasameana, au tu ALIKIBA ameshaalizia kwamba fresh nini, lakini nitakuwa natoa milioni 4. Nishatoa talaka, nitatoa milioni 4, na maanake ana haki pia kwenda kuona watoto wake hata kama ametoa talaka.
Alafu at the same time pale ni kwake.
Pale ni kwake pia, nyumba yake ile alinunua. Kwa hiyo akiwa na mishemishe zake anafikia pale Mombasa. Kwa hiyo sidhani kama kuna shida yoyote ALIKIBA kuonekana na watoto wake Mombasa.
Sasa bwana ALIKIBA ameposti video akiwa na watoto wake wawili, lakini cha ajabu mke wake haonekani bwana. Mke wake alikataa labda mavideo video na nini eti kwamba hata kama tumeshasameheana si lazima nionekane kwenye video zenu hizo.
Okay. Sawa.
Kwa hii video bwana inamuonesha ALIKIBA akiwa na watoto wake wawili tu akiwa ndani ya nyumba yake huko jijini Mombasa.
Sawa.
Sasa kabla tujasomea ni kitu gani ambacho waungwana wameweza kusema, kama huyu hapa anasema kwamba unakuta hasira zote zile za Amina Rikesh ilikuwa ni hamu tu ya tendo la ndoa. Unakuta hasira zote kwisha kwa sasa hivi, nina swala la talaka wenda wameshaahirisha.
Umeshasahau. Lakini sheria ilikuwa imeshafika mahakamani kule. Sasa manake kama ishafunguliwa lazima utakuwa uzulie, labda ile ukiamua kwenda kuifuta unaifuta kwamba naomba hii kesi ifutwe kwa sababu tumeamua kuijadili kifamilia zaidi.
Unafuta. Alafu tena mahakama wanadai ni ya kidini. Manake ukisema kwamba hii bwana tutaenda tukuimaliza kifamilia, tumeshasameheana, iko fresh.
Sawa.
Jamani, hebu tuangalie hapo video sasa ambazo ALIKIBA kaweza kuposti.
Kamran. Hi. Come to Baba.
Kian. Hey, Kian. Come and change. No, picture what?
You take a picture, okay, make a pose. Okay, make a pose, pose, guys. You know, pose you. Ah, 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 ah. And 3 and 4 and 6. Baba. It's so big, Baba. Yeah.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa anasema kwamba hapo ataambiwa kumbeba mtoto milioni 6, kumzalisha milioni 3. Anasema kwamba mtoto akikojoa no. Anasema kwamba hapo ataambiwa kumbeba mtoto milioni 6, kumlisha milioni 3, akikojoa kumbadilisha nepi milioni 8, bolti ya kumtoa hoteli hadi kwa mama yake ni milioni 7.
Gharama hizo ambazo atazitaja mwanamke. Okay.
Huyu hapa mwingine hasa kwamba usikute hapa hawajagombana hata jamani.
Ukuta si mambo fresh, lakini unajua hawa ni wazazi, ni sawa tu na wazazi. Boss Lady sasa hivi anakuambia yuko ana furaha sana kuona Mundi sasa hivi yuko ni mwanaume, anasema kwamba anampenda kuliko hata ilivyokuwa anampenda mwanzoni kipindi wapo wote. Kwa sababu gani? Sasa hivi anawajibika. Kwa hiyo na ALIKIBA pia wamezungumza, waenda akasema kwamba sasa ina haja kuonekana mtandaoni, unaanza kuniaibisha, umeniaibisha mpaka unaanza kunipiga viongozi. Mimi naonekana nilikutelekeza ukiwa ndani unanyonyesha mtoto nikaacha bila chakula. Kwa hiyo wanazungumza tu yanaisha, mambo yanakaa sawa.
Huyu mwingine sawa kwamba ukute walikuwa tu wanatoa hamsha hamsha kwa wambea. Huyu hasa kwamba tafuta hela na wewe wanao Waite baba, la sivyo utaitwa baba. Kwamba tafuta pesa na wewe wanao waite baba, la sivyo utaitwa baba.
Kwa hiyo kuna tofauti ya baba. Okay.
Mwingine sasa kwamba watoto wazuri kama baba yao, kwa sababu kwamba inasemekana kaenda wanapoishi watoto na Bi Amina, kwa sababu kwamba kidogo kidogo utasikia Amina akajifungua.
Kimya kimya.
Inawezekana.
Yeah, yote inawezekana kwamba mke wa Alikiba amejifungua mtoto wa kike, mtoto wa tatu, si mtoto wa Alikiba wamefanana. Si aliomba talaka huyu jamani, kwa sababu kama Figisu ilianza 2000 na miezi 6 tu baada ya kufunga ndoa. Lakini kaa mtoto mani nini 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 mtoto wa pili. Kwa sasa hivi tena unashangaa mtoto. Kwa Alikiba kaenda kule kamejipanga kijeshi zaidi kwamba naenda mimi nataka nikamuonyeshe show show, dawa ya show show.
Wanasema ila Ali Kiba ni kiboko ya wambea, yani haeleweki. Kwa sababu kwamba atoe milioni 4 asilete mambo ya utu na utulivu. Ukitaka kujua udhaifu wa mwanamke, ukitaka kujua udhaifu wa mwanaume, chokoza sehemu ambayo anajua pana utu na utulivu.
Ndio utajua ukali wake.
Kwa sababu kwamba milioni 4 sasa, mbona hapo pana fanana na 200,000? Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba una uhakika, anasema usiturishe matango poli, hii ni kwa lezi mabwana. Huyu mwenye hii account ameandikaje? Tayari Kiba amefika Mombasa kuweka mambo sawa. Okay. So hapa akasema una uhakika amefika Mombasa kutoa kuweka mambo sawa.
Iko lazima.
Mwingine sasa kwamba msimamo ni ule ule, aache mambo ya utu na utulivu. Huyu mwingine anasema kwamba mshenzi kabisa huyu, ametensa biti yetu sana, hatutaki stori za Kiba hapa.
Okay. Hapo Kenya. Ametesa binti yao kama amfanyaje kwani? Amempiga. Au yale maneno ambayo yaliandikwa tunaishi nayo hayo hayo kwamba Alikiba alikuwa anamtesa mwanamke wake.
Umesema kwamba jamani, Amina yupo Tanzania, yuko Tanzania, mbona alienda juu ya kugraduate ashamaliza. Ukijua maisha ya watu hayamuhusu, hayawahusu, mtakuwa mmechoka. Ana maana gani?
Kwamba mke wa Alikiba yuko Tanzania, alienda kwa ajili ya mahafali ya kuhitimu.
Mwingine anasema kwamba jamani, Jay ulikuwepo kwani da? Eti ametumwa mtu apeleke watoto. Unaona huyu jamaa aliedit eti.
Okay.
Mwingine anasema kwamba hivi vitoto jamani, huyu kama damu nzuri sana. Hivi vitoto jamani, huyu kama damu nzuri sana. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba kidogo kidogo utasikia Amina kajifungua. Kwa sababu kwamba jinsi alivyomstiri ukute tulilishwa, kwamba jinsi alivyomsiri Alikiba ukute tulilishwa matango poli jamani.
Ile taarifa. Lakini Alikiba naye aliandika kabisa sema kwamba mwanangu usinisahau, manake akimaanisha huenda mama anafanya maamuzi mazito sana, kwa hiyo mwanangu sikubadilika.
Kwa sababu kwamba hakuna kutoa talaka. Wewe Kiba hapa, kama vipi? Piga cha fasta fasta, baby watatu waje hapo Kiba wangu. Mwingine sasa kwamba utafika mbinguni umechoka sana, ujue mengine tuwaachie wenyewe wahusika.
Nahusika. Sawa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.